Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunaendelea katika kanuni ya kwanza ilikuwa tuimaliza qaidatul ula, nastamir ilayhi. Inasema wadalilu shafaati qawluhu ta'ala, na dalili ya kutaka maombezi. Wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum, na wanaomba wasiokuwa Mwenyezi Mungu, ma la yadhurruhum, hawawezi kuwadhuru wao wakiacha kuwaomba, wala yanfa'uhum, wala hawawezi kuwanufaisha wanapoomba. Wayaquluna haulai shufa'auna inda Allah, na wanasema hawa wanatuombea msamaha sisi mbele ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Kwa hiyo ni surati Yunus aya 18. Anasema washafaatu shafaatani, na shafaa ziko za aina mbili. Shafaatu manfiyatun, shafaa yenye kukatazwa yenye kupingwa. Wa shafaatu muthbitatun, na shafaa inayothibiti iliyokubaliwa. Wa shafaatu manfiatun, na shafaa inayokatazwa, ma kana tutlabu min ghairi llah, ni ile ambayo inatakwa kutaka kwake ni kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Fima la yaqdiru alayhi illa Allah, kwa yule anaotakwa hana uwezo isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama mtu unamtaka mshafaa awe qadir hadhir, unaona. Alafu sasa dalili qaulu ta'ala, dalili yake Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, ewe enyi mlioamini, anfiqu mimma razaqnakum, toeni vitu vya ruzuku, min qablu an ya'tiya yawmun, isikafika siku ambaye la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a, siku ambaye hakuna mambo ya biashara wala mambo ya khulla wala mambo ya shafaa ya maombezi. Walkafiruna humudh dhalimun, na makafiri siku hiyo watakuwa ni wamejidhulumu nafsi zao. Hii ni Surat al-Baqara aya 254. Washafaatu muthbitatun, na shafaa iliyothibiti, hiya allati tutlabu min Allah, ni ile ambayo inatoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Washafi'u mukarramun bishafaati, na yule muombezi amekirimiwa kwa kuombea uombezi wake. Walmashfu'u lahu, na yule mwenye kuombewa kwayo, man radhiya Allah qawlahu, na yule ni yule ambaye Mungu amemfanyaje, amemridhia kauli yake, wa amalahu, na amali yake, baada al-idhni, baada ya kupewa idhini. Kwa hiyo washafi'u ni yule anayeomba, walmashfu'u ni yule anayeombewa, ambaye ameridhiwa na Mwenyezi Mungu kwa kauli yake alipoomba, Mungu naomba hivi hivi aniombee fulani, au yule mtu akasema namuombea fulani, sasa Mungu akaridhia. Wa amalahu baada al-idhni, na amali yake baada ya kukubaliwa, kama qala taala, kama Mungu anaposema subhanahu wa ta'ala, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, ni yule ambaye anashafaia mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa idhini yake. Surat al-Baqara aya 255. Kwa hiyo hapo tumekamilisha kipengele cha pili, kaida ya pili ambayo ni kanuni ya pili. Sasa tunaingia ya tatu. Anasema qaidatu thalithatun, anasema anna nabii sallallahu alaihi wasallam dhahara ala unasi mufarriqin, Mtume sallallahu alaihi wasallam amedhihiri kwa watu ambao wenye kutofautiana sana, fi ibadatihim, katika ibada zao. Minhum man ya'budu malaika, baadhi yao wakiabudu malaika. Wa minhum man ya'budu al-anbiya, na baadhi yao wakiabudu mitume, wasalihin, na watu wema. Wa minhum man ya'budu al-ashjara wal ahjar, na baadhi yao wakiabudu miti na mawe. Wa minhum man ya'budu shamsa wal qamar, na baadhi yao wakiabudu jua na mwezi. Waqatalahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume sasa akapigana nao vita waache kufanya ibada ya shirki. Walam yufarriqu bainahum, wala hakutofautisha, aliwapiga vita wote kwa sababu wote ni washirikina. Na wadalilu qawluhu ta'ala, dalili yake Mwenyezi Mungu inasema waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Muhammad, pigana nao hao mpaka isiwepo fitna ya ushirikina. Wa yakunu dinu kulluhu lillah, dinul khalis, Dinu lhanafia, dinu alladhi yuwahidu Allah subhanahu wa ta'ala, ndio hiyo imebakia, ambayo ni Surati Al-Anfal aya 39. Asema wa dalilu shamsa wal qamar wa qawluhu ta'ala, na dalili kwamba wanaomba jua na mwezi pale Mwenyezi Mungu aliposema wa min ayatihi, na dalili ya kuonyesha Mwenyezi Mungu yupo, al-lailu wan-nahar, ni kuwepo usiku na mchana, washamsa wal qamar, na kuwepo jua na mwezi. Kisha anasema la tasjudu lishamsi wala lilqamar, msisujudie jua wala mwezi, wasjudu lillahi alladhi khalaqahun, bali sujudieni yule ambaye ameviumba vyote jua na mwezi, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi kweli ni wenye kuabudu. Suratul Fussilat aya 37. Anasema wadalilu almalaikati qawluhu ta'ala, na dalili ya kuthibitisha kwamba malaika, asema wala ya'murukum an tattakhidhu almalaikati wan nabiyina arbaba, na wala hatukuwaamrisha wao wawafanye malaika na mitume kwamba ni waungu. Unaona, hiyo ni aya ya Surati Maida 116. Anasema wadalilu qawluhu ta'ala idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, kumbukeni Mwenyezi Mungu ambaye wewe Isa mwana wa Maryam, anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah, ni wewe uliwaambia watu wanifanye mimi na mamako kuwa ni waungu pasi na Mungu, akufanye wewe na mamako ni waungu pasi na mimi. Qala subhanaka, akasema Mwenyezi Mungu kutakasika ni kwako, ma yakunu lihi, haiwi kwangu mimi, an aqula ma laysa li bihaq, niseme jambo ambalo si la haki. In kuntu kultuhu faqad alimta, ikiwa nimesema basi umenifundisha, kwa maana hujanifundisha na sijasema. Ta'lamu ma fi nafsi, unajua alikuwa katika nafsi yangu, wala a'lamu ma fi nafsi, wala sijui alikuwa katika nafsi yako. Innaka anta allamul ghuyub, hakika wewe unajua mambo yaliyofichikana. Hiyo ni Surati Al-Maida aya 16. Anasema wadalilu salihin qawluhu ta'ala, na watu wema, dalili ya watu wema, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila, hakika hao ndio wanaomuomba Mwenyezi Mungu, yabtaghuna, wanatafuta, ila rabbihim, kwa Mola wao mlezi, alwasila, connection, Ayyuhum aqrabu, ambayo ilikuwa karibu, wayarju rahmatahu, wanataraji rehma za Mwenyezi Mungu, wayakhafuna adhaba, na wanaogopa adhabu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Surati Al-Maida, hiyo ni Surati Al-Maida 116. Kwa hiyo watu wema wanatafuta wasila, tawasul al-shar'i ndio hiyo. Wanasema dalilu al-ashjari wal ahjar, na dalili kwamba wanaabudu miti na mawe. Qaulu ta'ala afara'aytumul lata wal uzza, walikuwa katika fomu ya mawe na miti. Wa manata thalithatan wal ukhra, umemwona Lata na Uzza na Manata na yule watatu wao mwingine. Anasema wa hadith Abi Waqid al-Laythi, hadithi ya Abi Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu qala kharajna ma'a nabi sallallahu alaihi wasallam, tulitoka siku moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ila Hunain, mpaka sehemu ya Hunain. Wa nahnu hudathau ahdi bikufr, na sisi hali ya kuwa ni wapya katika yani wametoka kwenye wapya katika kufru, yani wameingia kwenye Uislamu bado ni wapya, wametoka kwenye ukafiri karibuni. Walil mushrikina sidratun, na washirikina walikuwa na nini? Mti, shajaratu lati tantaju thamara nabk wa hiya ma'maratu dhata qimatan adha aliya, ina kima ya juu ambao hiyo mti inatoa matunda ambao ni mti wenye thamani ya juu sana. Walilmushrikina sidratun, na washirikina wana sidra yao, wana mti wao ambao una kima wenye kutoa matunda. Yaqufuna indaha yuqabbiluna indaha, wanielekea huo mti. Wayanuituna biha aslihatahum, wanafanya nini? Wayanwituna, wanasema katika fil jahiliya Wa hiya ma'maratu dhata qimatin aliya, na katika jahilia sema shajaratu fil jahiliya kanat mushrikuna yu'adhimunaha wa yu'alliquna alaiha aslihatahum talaban lilbaraka. Wakati wa jahilia walikuwa wakiegemea huo mti, wakielekea huo mti, wakitarajia kupata nini? Baraka, wakiazimisha na wakitaka baraka kutokana na huo mti, talaban lilbaraka. Anasema bima aslihatahum, kufanyia mambo yao, shughuli zao. Yuqalu laha dhata al-anwat, wakawa wanaita huo ni dhatu anwat. Shajaratu fil jahiliya kana almushrikuna yu'adhimunaha wa yu'alliquna 'alayha aslihatahum talaban lilbaraka. Ni mti kwa katika zama za jahilia, kana almushrikuna, walikuwa washirikina, yu'adhimunaha, wakiitukuza, wa yu'alliquna 'alayhim aslihatahum, wakining'iniza mambo yao hapo wanaotaka talaban lilbaraka, wakupate baraka. Famararna bisirratin faqulna, tukaelekea pako ni hiyo mti tukasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ij'al lana dhata anwatin, tujalie na sisi mti kama huu ambao sisi tutautukuza na tutapata baraka kutoka kwenye huu mti, kama lahum dhatu anwatin, kama vile wao wana hiyo mti wenye kutukuza na wanapata baraka. Alhadith, ndo anasema hadithi hiyo amepokea rawahu Imamu Ahmad. Imamu Ahmad amepokea katika ukurasa 2139, wa Tirmidhi katika ukurasa 2180, waqala hasanu sahih, hadithi ni hasan sahih. Wa Ibnu Abi Asim fi sunna, na Ibnu Asim kaipokea katika sunna yake. Wakala Almanawi isnaduhu sahih, Almanawi anasema isnadu sahih, wa sahahahu Albani, Imam Albani ameisahihisha fi Riyadhil Jannati, katika Riyadhil Janna rakmu namba 86. Kwa hiyo tumemaliza qaidatun ya tatu. Tukaona wakiomba Mtume, lakini aliwakataza. Mtume aliwakataza.